بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka 1445، katika silsila ya durus za sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Na leo biidhnillah ta'ala tuzungumzia tukio ambalo ndani yake kuna mazingatio makubwa sana, ighraatu Quraish linabii sallallahu alaihi wasallam. Maquraish walijaribu kumghuri Mtume sallallahu alaihi wasallam awache jambo lake aliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atanazal, afuate namna wanavyotaka wao. Lamma ra'at Quraish anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madin fi da'watihi wa ashabuhu yaziduna wa yakthuruna yawman ba'da yawmin. Ma Quraish walipoona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea na da'wa yake yasonga mbele na masahaba wake na wafuasi wake kila siku zikisonga mbele wazidi, wa anna kulla muhawalatiha fi as-sadd an sabilillah wa sarf an-nas an al-istijabati lida'i Allah ta'ala qad fashalat, wakaona kila walivyojaribu kuzuia watu kutokamana na njia ya Allah, kila uslubu waliotumia katika kuwapoteza watu katika hii njia wasimuitikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yao yote yakafeli, fashilat. Ra'at an tujarriba usluban akhar min almufawadat wal-ighra. Kaona Makuraish labda tutumie uslubu mwingine, huenda akalainika, uslubu wa mazungumzo, tukae chini tuzungumze naye, kwani wataka nini, malengo yake ni kitu gani, pengine labda na malengo fulani tumpe, kisha basi atupumzishe na hii balaa tunaoiona wanavyodhania wao. Kwa wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, تعرض فيه على رسول الله صلى الله عليه وسلم المال أو الجاه أو الملك والسلطان. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa ofa ya mali au cheo au uongozi, ufalme, wakidhania huenda hizi ofa zinazong'ara wakimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawacha kile anachokifanya. Kuna bwana mmoja katika sanadid wa Quraish aitwa Utba ibn Rabi'a. Rawa Ibn Ishaq anna Utba ibn Rabi'a وهو عتبة ابن ربيعة بن عبد الشمس أبو الوليد، كبير قريش وأحد ساداتها في الجاهلية. Huyu bwana alikuwa ni mkubwa katika Makuraish na ni mmoja katika mabwana wanaotiiwa na kusikilizwa wakati wa jahiliya. Kana mawsufan birra'i walhilmi walfadli khatiban, alikuwa asifiwa kuwa alikuwa ni mtu ana hikma, mpole, ni mtu ana fadhila kwa Makuraish. Kauli yake akizungumza yasikilika. Huyu bwana alidiriki Uislamu na aliwahi kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakinahu tagha wa shahida Badran ma'a al-mushrikin. Aliwahi kuhudhuria vita vya Badr akiwa katika safu ya Makuraish, na kana dhahma al-jutha, jamaa alikuwa ana mwili mkubwa sana, adhima alhama, ana bichwa kubwa, kichwa kisawa sawa. Hata siku ya Badr aliomba khawdha ama ile ya kuvaa kichwani kama helmet. Falam yajid ma yas'uha matahu, hakukupatikana yenye kutosha kichwa chake, na kichwa kama ndoo, yani hawezi alikuwa na kichwa kikubwa sana. Alipoona ingia akafunga nguo kwenye kichwa chake. Waqutila fi ghazwati Badr al-kubra kafiran la'anahu Allah, na huyu bwana aliuawa katika vita vya Badr akiwa kafiri. Huyu Utba ibn Rabi'a kana sayyidan muta'an fi qaumihi kama dhakarna, kwani bwana atiiwa asikilizwa katika watu wake. Wakana qad jawaza 80 min umrihi, na nataka tuelewe hata alivyoingia katika vita vya Badr ashapita umri wa miaka 80. Huwa wakati mwingine ukisoma katika tarehe mambo kama haya washangazwa hao watu walikuwa waishi vipi. Wajua mtu sasa hivi wa kwetu akiwa na miaka 80 yuko vipi? Hawezi kushika kisu cha jikoni kukata. Mtu mzima sasa. Huyo ana miaka 80 ashika upanga ingia vitani. Na ana nguvu zake. Aliuawa katika vita vya Badr. Ana nguvu zake. Sisi yamaanisha siku hizi twazeesha na haraka sana. Mtu akifika miaka 50 basi mzee mzee mzee, basi wazeeka hivyo. Kule kuitana hivyo pia kwa twazeeka haraka. Lakini yalla pia bia yachangia. Wao walikuwa wakiishi katika bia ngumu sana, ilikuwa yawajenga namna hiyo. Kuweza kumwona mtu ana miaka 80 lakini ana nguvu zake kabisa, sababu vile vyakula wanavyokula, ile bia wanaoishi. Yeye akitoka nje ya nyumba haoni gari, aona farasi, ngamia, na kila siku yompanda. Asa wewe fikiria itaji nguvu gani mtu kuenda na vipando kama vile. Kiufupi yani ile hali ya maisha walioishi nao ilikuwa ni nzito, iliwajenga mpaka kuwa katika hali ya umri huu na nguvu zao. Qala yawman wa huwa jalisun fi nadi Quraish, siku moja mtu mzima amekaa katika kikao kile wanachokaa Makuraish, akasema wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun fil masjid wahdahu, wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa Masjid al-Haram peke yake. Akasema ya ma'shara Quraish, huyo mtu mzima Utba, enyi Makuraish, kundi kubwa la Makuraish wamekaa pale.
Ala aqumu ila Muhammadin faukallimahu wa a'rid alayhi umuran la'allahu yaqbalu ba'daha fanu'tiyahu iyyaha sha'a wa yakuffa 'anna. Maonaje niende kwa Muhammad nikazungumze naye, kisha nitamwekea mambo, nitampa ofa ya mambo. Na mzee alikuwa mwerevu, sema najua hata yakubali yote, kuna baadhi yake aweza kuyakubali, sisi tumpeni kisha akomeke na haya mambo, imana atupumzishe na haya mambo. Faqalu bala ya Abul Walid qum ilayhi fakallimhu, nenda kazungumze naye Abul Walid, msikilize atakwambia nini. Faqama ilayhi Utbatu hatta jalasa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala. Utba akiwa mtu mzima akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama mbele yake akamwambia, ya ibn akhi, ewe kijana wa ndugu yangu, innaka minna haythu qad alimta min as-siqati fi al-ashirati, hakika wewe kwetu sisi kama unavyojua ni mtu wa nasaba inaheshimiwa baina yetu, ni mtu tukuheshimu. Mzee alikuwa mwerevu, wewe anza mbali kabisa, wewe ni mtu waheshimika. Wal makan min an-nasab, nasaba yako ina cheo kikubwa kwetu sisi. Wa innaka qad ataita qaumaka bi amrin adhim, lakini wewe Muhammad umewajilia jamaa zako na jambo kubwa sana. Farraqta bihi jama'atahum, kwa jambo lako lilikuja wewe umesababisha mfarakano, umesambaratisha watu wako, ukawagawa. Haya maneno mpaka leo yazungumzwa kwa watu wa haki, mpaka leo. Ukisimama katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utayapata haya aliyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tibqan vile vile. Ndio Waraka alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kule wakiwa Makka, alipomwambia ya laiti mimi nina nguvu zangu wakati watu wako wakikufukuza Makka. Qala aw mukhrijihum, watanifukuza mimi Makka, kwani nafanya nini mimi? Qala ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna mtu yeyote atakuja na mfano wa kile ulichokuja nacho wewe isipokuwa atafanyiwa uadui, atafanyiwa uadui. Kwa jambo la kwanza kaambiwa umefarikisha baina ya watu wako, wasafahta bihi ahlamahum, ukawafanya akili zao ni wapumbavu, wewe peke yako ndio mwenye kufahamu, watu wote hawafanya wajinga mali. Wa'ibta bihi alihatahum wa dinahum, ukawatilia aibu miungu yao na dini yao. Wakafarta bihi man madha min abaihim, sema wale waliopita katika baba zao walikuwa katika kufuru, walikuwa katika upotofu. Fasma' minni a'rid alayka umuran tanzuru fiha la'allaka taqbalu minha ba'dha. Sasa naomba unisikilize makini, kuna mambo mimi nitakuwekea mbele yako ofa, labda pengine kuna mengine waweza kuyakubali, sikilize makini. Subhanallah, hapa tupata adabu nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akiwazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikilize, amwache azungumze mpaka amalize. Qala qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul ya Abul Walid asma', sema kile unachotaka kusema mimi nakusikiliza. Qala ya ibn akhi, ewe kijana wa ndugu yangu, in kunta inma turidu bima jita bihi min hadha al-amri malan Ikiwa hili jambo lako ulikuja nalo jipya hili ambalo sisi watu wako hatulijui, ikiwa malengo yako wewe wataka mali, malengo yako wewe ni mali, jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharana mala, tutakukusanyia sisi mali nyingi sana. Kila mmoja katika sisi atakukusanyia mali akupe wewe ili uwe tajiri kuliko sote, basi ukomeke. Ikiwa ni mali ndio kusumbua, tutakupa, uache ile jambo. Wa in kunta turidu bihi sharafan sawadnaka alaina, na ikiwa malengo yako wewe ni utukufu, wataka ubwenyenye bwana, basi tutakufanya wewe ndiyo mbora katika sisi, tutakufanya wewe ndiyo bwana katika sisi, mkubwa, mheshimiwa, tukupe hicho cheo, basi ukome. Hatta la naqta'a amran dunaka, tutakuwa sisi hapa Makuraish hatukati jambo mpaka wewe useme, tutakusikiliza, sema chochote, sisi tuko chini yako. Wa in kunta turidu bihi mulkan mallaknaka alaina, na ikiwa haya unaoyafanya malengo yako ni uongozi, wataka ufalme juu yetu, tutakufanya wewe uwe nani? Uwe mfalme. Na hapa kuna faida, lau kama mahizbi yao wataelewa, ungepata faida kubwa sana. Wale wanaosema kuwa sisi tupiganie uongozi, maikhwani tupiganie, tukifika kwenye uongozi tutabadilisha mambo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio nafasi nzuri, aseme nifanyeni mfalme juu yenu, kisha akiwa mfalme awaambie sasa nyote kuweni Waislamu. Kwani ilikuwa hawezi kutumia, lakini si njia hiyo, sio njia ambayo Uislamu umetuwekea. Na wengi katika watu ile njia aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam waiona mbali. Mpaka lini mtakaa mwanzo mwanze kufundisha watu dini, mpaka watu waelewe dini, wafuate dini yao kisawa sawa, mpaka lini? Ndio kuona maikhwani wataka kufanya shortcut, wapendue serikali, walete fitna ili wao waingie kule juu, waseme watabadilisha. Na tumewaona wangapi walioingia katika mabunge wakavaa wao tai, hawakumvalisha mtu kanzu. Kutoka avaa kanzu akavaa yeye tai, ghafla wamuona ankuwa mmoja kama wale wengine, badala yeye kubadilisha akabadilishwa yeye. Wangapi? Sababu hii sio njia. Wallahi kama hiyo ndio njia angeichukua hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka ufalme, tutakupa ufalme. Anipeni ufalme. Sasa wewe ndio mfalme. Ukishajimakinisha kisawa sawa, waambia sasa ingieni katika Uislamu. Lakini wa in kana alladhi yatika ri'yan tarahu, labda kuna jini hivi, una shetani, labda una mas, waona vitu ambavyo sisi hatuvioni. La tastati'u raddahu an nafsika, huwezi kujiondolea nafsi yako maradhi hayo. Talabna laka at-tibb, tutakutafutia matabibu mahiri kabisa. Wabadhalna fihi amwalana hatta nubri'aka minhu, tutatoa na mali zetu mpaka tukutibwe kama kuna kitu kwenye kichwa chako. Falamma faragha min qawlihi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastami'u minhu, huyu bwana akazungumza mpaka akamaliza maneno yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anyamaza kimya amsikiliza. Alipomaliza kuzungumza, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqad faraghta ya Abul Walid, kwa heshima kabisa, ushamaliza kusema Abul Walid, ushamaliza maneno? Qala na'am. Bwana akamwambia ndiyo, ushamaliza. Atarajia achague katika ile ofa ataka nini. Qala fastami' minni, sasa mimi naomba unisikilize makini. Qala af'alu. Abul Walid akamwambia sawa, nitakusikiliza, nitafanya hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه. ثم مضى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها يقرأها عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم akaendelea kumsomea suratu Fussilat, Hamim Fussilat. Falamma sami'aha minhu Utba ansata laha. Utba aliposikia yale maneno akayasikiliza kwa makini. Wa alqa yadayhi khalfa dhahrihi mu'tamidan 'alayha yasma'u minhu, akaika mikono nyuma hivi ategemea huko mtizama, amsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hii sura. ثم انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السجدة منها فسجد. Mpaka Mtume صلى الله عليه وسلم akafika la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillah, akasujudu Mtume صلى الله عليه وسلم. ثم قال صلى الله عليه وسلم, aliposimama Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia قد سمعت يا أبا الوليد ما سمعت فأنت وذاك. Msikia leo uliyosikia, hasa wewe na wataka fuata, utaki wacha, wajichagulia mwenyewe njia. وفي رواية للبيهقي في الدلائل أن عتبة استمع حتى وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قوله تعالى فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Akafika hii sehemu, ikiwa watakengeuka na kuyapuuza, Allah subhanahu wa ta'ala sema waambie na waonya ukelele ule uliopigiwa nani? Ad na Thamud, ile adhabu iliyoshukia Ad na Thamud isije ikawapata na nyinyi. Faqama Utba madh'uran, Utba aliposikia maneno, yule ni Mwarabu, Arabiyun quh, aelewa yale maneno yanayozungumzwa na yuwajua mashairi nini na maneno ya Allah ni kitu gani, ajua tofauti. Akasimama akiwa na hofu sana. Fawadaa yadahu ala fami ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yunashiduhu Allah warahima an yakuffa anhu wadhalika makhafata an yaqa an-nadhir. Akasimama akamzuia mdomo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuomba kwa ajili ya Allah na kile kizazi kilichoko baina yetu, tosha, nyamaza. Aogopa ile adhabu iliyotajwa pale ndani iwe itawateremkia wao, sababu walikuwa wajua ni ukweli. Kwa hivyo Abu al-Walid Utba ibn Rabi'a akasikia yale maneno vizuri. Makureish wasubiri mrejesho mwenyewe arudi awaambie kulikwendaje kule. فلما سمع عتبة بن ربيعة ما سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم قام. عتبة aliposikia yale maneno aliyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akaondoka. Warajaa ila ashabi, akarudi kwa wenzake kule alikuwa waacha. Faqala ba'dhum li ba'd, walipokuwa wamuona iwaja Makureish wakawa waambizana, nahlifu billahi wallahi laqad ja'akum Abul Walid bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi. Huyu bwana ankuja uso wake si ule alikuja alikwenda nao, amekwenda tofauti na iwaje hivi sura yake iko tofauti, ana jambo. Falamma jalasa ilayhi, alipokaa, wajua wazee wana uslubu mzuri sana sijui kwa nini wazee wengi wako hivi. Aweza kuja akakaa kimya, akashika tama hivi, nyinyi mkakaa muongoja jawabu, yeye nyamaza mpaka mumuulize, unkuta nini huko? Huu uslubu hutumia akuvutie wewe umsikilize atakachokwambia, si kuja tu tharthar. Kuna watu wengine akija tu watu wazima wana akili, tulia. Kuna wengine anataka kuulizwa, aweza zungumza tu, subiri taratibu, hata watu hawatakuwa na ihtimamu na wewe.
Lakini angalia huyu mzee kaja pale akatulia pale, amenyamaa vile. Qalu ma waraaka ya Abul Walid, kuna nini tena Abul Walid, una jambo gani? Faqala lahum warai anni sami'tu qawlan, mimi nina jambo nyuma yangu kuna jambo, kwa mimi nimesikia maneno, wallahi ma sami'tu mithlahu qat, sijawahi kusikia maneno kama hayo. Mimi nimemsikiza Muhammad akizungumza maneno, sijawahi kusikia maneno mfano wake. Wama daraitu ma aruddu alayhi, na sikujua nimrudishie maneno gani niliposikia. Wallahi ma huwa bishi'r, yale maneno niliyosikia si mashairi, wala bisihr, wala si uchawi, wala bilkihana, wala si ukuhani ule, la. Ya ma'shara Quraish, enyi Maquraish, ati'uni waj'aluha bi, وفي رواية أطيعوني في هذا اليوم وعصوني فيما بعده. Hebu leo nisikilizeni, kwa leo tu nisikilizeni, baada ya hapo nyinyi mkiwaambia chochote msisikilize, lakini leo nisikilizeni. Wakhallu baina hadha ar-rajul wa baina ma huwa fihi fa'taziluhu, huyu bwana mwacheni na yale mambo alikuja nao, achaneni naye, msimuingilie, mwacheni. Fawallahi la yakunanna liqawlihi hadha liqawlihi alladhi sami'tu minhu naba'un 'azim, fawallahi la yakunanna liqawlihi alladhi sami'tu minhu naba'un 'azim, wallahi yale maneno niliyomsikia akiyasoma huyu bwana ana habari kubwa sana, kutakuwa na jambo kubwa huko mbele. Fa in tusibhu al-arabu faqad kufitumuhu bighairikum, ikiwa makabila mengine ya Waarabu watammaliza, basi alhamdulillah nyinyi mtakuwa mmetoshelezwa na wengine. Wa in yadhhar ala al-arabi famulkuhu mulkukum, na ikiwa yeye atajaliwa ushindi juu ya Waarabu wote, basi ufalme wake si ni ufalme wenu, si ni jamaa yenu huyo. Wa izzuhu izzukum, izza yake ni izza yenu. Wa kuntum as'ada an-nasi bihi, mutakuwa ni watu mliofaulu zaidi, mliojishindia zaidi mkiwa naye. Qalu, Makuraish wakamwambia, saharaka wallahi ya Abul Walid bilisani, yule jamaa amekufanyia uchawi bwana kwa ulimi wake. Wewe wazungumza neno gani bwana? Yule amekufanyia uchawi yule, sihiri ile. Qala, akamwambia, hadha ra'yi fihi, ndiwaambia tangu mwanzo, hii ni rai yangu kuhusu huyu bwana. Fasna'u ma bada lakum, sasa nyinyi fanyeni mnachokitaka, mimi nishawaambia. Hii yaonyesha wazi kuwa huyu bwana alielewa ile haki aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiki kisa hasana isnadaha al-Albani rahimahullah ta'ala, alifanya hasinisha Sheikh al-Albani rahmatullah alayhi, qissa thabita kwa Utba ibn Rabi'a alikuwa yajua ukweli aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ati ajue. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa Makuraish na inadi. Alafu walikuwa wakiathirika sana na kile wanachokisema wenzao. Ukiangalia wengi katika hawa sanadidu Quraish, wale waliochelewa kusilimu na wale ambao walikufa katika kufru, ni kwa sababu ya kuangalia watu watasema nini. Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilokuja nalo ni haki, lakini kilichomfanya yeye kufa katika ukafiri ni kuwa watu watasema nini ikiwa yeye atamfuata mtoto ndugu yake akamwacha babake aliyekuwa katika mila kama ile. Sasa na huyu kilichomzuia pia ni hivyo hivyo, jamaa amwambia umefanyiwa sihri wewe, kwa hivyo chana naye. Asema rai tu natoa, mtaka fuateni, mtaki wachana naye. Wallahu almusta'an.
Baada ya tukio hili bado kuna mambo ambayo yalitokea. Maqureish wakataka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muujiza. Si wewe wasema ni mtume? Mitume walikuja na nini? Na miujiza. Sisi tunataka utuonyeshe miujiza ya kuonyesha kuwa wewe kweli nani? Ni mtume wa Allah. Hayo tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Ya ahya Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.